بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث الثلاثون. قال: عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. قال: حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. Hii ni hadithi ya 30 na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo min al-arba'in an-nawawiyya. Tulishamaliza nusu ya kitabu, sasa tunashuka kumalizia nusu ya pili. Na kama zilivyo hadithi za kitabu hiki ni jawami'u kalimi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni zile hadithi zilizobeba maneno mafupi katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini ni maneno yenye maana kunjufu, maana pana. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni katika kuielezea wamesema kwamba ni katika hadithi ambazo zimekusanya milango yote ya dini. Qala baadhi ulama, wamesema baadhi ya wasomi, laysa fil ahadithi hadithun wahidun ajma' binfiradihi liusuli ad-din wa furu'ihi min hadha alhadith. Hakuna katika hadithi ambayo yenyewe kama yenyewe kwa kujitegemea imekusanya misingi ya dini na matawi ya dini kushinda hadithi hii. Ndio maana akafikia kusema al-Imam Sam'ani alayhi rahmatullahi ta'ala, man amila bihi, atakayefanyia kazi hadithi hii, faqad haza thawaba, huyo atakuwa amejikusanyia thawabu nyingi. Wa amina al-iqaba, lakini atakuwa na amani kutokana na adhabu. Kisha akataja ni kwa nini. Qala lianna man adda al-faraidha, kwa sababu anayetekeleza ya faradhi, wajtanaba al-maharima, akajiepusha na mambo ya haramu, wa waqafa inda al-hudud, na akasimama kwenye mipaka asivuke pale ambapo hakutakiwa kuvuka, wataraka albahtha amma ghaba anhu, na akaacha kuyachokonoa yale yaliyofichwa na sheria. Qala faqad istawfa aqsam alfadli wa awfa huquq ad-din, huyo anakuwa amekusanya pande zote za fadhila na dini ameitendea haki. Qala lianna ash-shara'i'a la takhruju an al-anwa' al-madhkura, kwa sababu sheria hazitoki kwenye hivi vipengele tulivyovitaja. Al-Hafidh Ibn Rajab alayhi rahmatullahi ta'ala anaizungumzia hii hadithi katika jamii yake, anasema fa hadithu Abi Tha'labata, hadithi ya Abu Tha'laba, qusima fihi ahkamu Allahi arba'atu aqsam, hukmu za Allah zimegawanywa kwenye mafungu manne. Faraid, fungu la kwanza ni faradhi. Maharim, fungu la pili ni mambo yaliyoharamishwa. Hudud, fungu la tatu ni mipaka ambayo Allah ametuwekea. Qala wa maskutun anhu, na fungu la nne ni yale mambo yaliyonyamaziwa.
Qala wadhalika yajma'u ahkama ad-dini kullaha, na kwa mgawanyo huu unakuta hukumu zote za dini zimekusanywa. Nimeyatanguliza haya maneno hata kabla ya kujua kilichobebwa ndani ya hadithi kwa umuhimu wake, na kuona kwamba hadithi ya leo ni hadithi ambayo wanachuoni wanaijadili kwa namna pekee. Tupate tafsiri fupi ya hadithi kisha tuje kwenye vile vipengele vitatu katika kuisherehesha hadithi. Kipengele cha kwanza kinakuwa ni tarjama ya mpokeaji wa hadithi. Kipengele cha pili ni sherehe ya matni ya hadithi au maneno ya hadithi. Kipengele cha nne na cha mwisho inakuwa ni dhikru baadhi fawaidi alhadithi, kutaja baadhi ya faida za hadithi. Qala an Abi Thalaba al-Khushani, inasimuliwa kutoka kwa Abu Thalaba al-Khushani anayetoka kwenye kabila la Khushaina. Jina lake ni Jurthum ibn Nashir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, inna Allaha faradha faraidha, hakika Allah amefaradhisha faradhi. Kuna mambo ameyafaradhisha, ameyawajibisha yakawa ni lazima. Fala tudayi'uha, msiyapoteze mambo hayo. Wa hadda hududan, na Allah ameweka mipaka. Fala ta'taduha, msiichupe hiyo mipaka. Wa harrama ashiyaa, na kuna mambo wakayaharamisha. Fala tantahikuha, msiyafanye, kwa lugha fupi msiyaendee. Wasakata an ashiyaa, na kuna mambo mengine Allah kayanyamazia. Rahmatan lakum, kwa huruma itokayo kwake kuwahurumia nyinyi. Ghaira nisyanin, na wala hajayanyamazia kwa kuyasahau, bali kwa maksudi, kwa ajili ya kuwafanyia wepesi na sahali. Fala tabhathu anha, msiyatafiti, msiyachokonoe, msiyachimbue. Qala hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Rawahu ad-Daraqutni, anaipokea alimamu Ad-Daraqutni wa ghayruhu, pamoja na wapokeaji wengine. Taban al-Imam Ad-Daraqutni inawezekana ndio mara ya kwanza tunamsikia. Huyu ni mwanachuoni katika wanachuoni wa hadith, wasmuhu Abu al-Husayn Ali ibn Umar. Amezaliwa sehemu ambayo inaitwa Daraqutni. Hili ni jina la sehemu Daraqutni nafikiri ni katika maeneo huko ya Baghdad. Kwa hiyo amezaliwa sehemu inayojulikana kwa jina la Darul Qutni, ndio maana akanasibishwa na maeneo hayo akawa anaitwa Ad-Daraqutni, Ad-Daraqutni. Na wanachuoni kutambulika kwa kunasibishwa na miji waliotoka ni jambo ambalo lipo. Wapo wengi wamekuwa mashuhuri kwa kunasibishwa na miji waliotoka, akiwemo kwa mfano al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala. Al-Bukhari nisba ila Bukhara, ni mji ambao amezaliwa huyu imamu maarufu ambaye ni al-Imamu al-Bukhari, lakini jina lake ni Muhammad ibn Ismail alayhi rahmatullahi ta'ala, washtahara inda al-khawas wal-awam بالبخاري, lakini Bukhara ni jina la mji, fanusiba ila dhalika albalad wa summiya bil-Bukhari. Kwa hiyo al-Imamu ad-Daraqutni vile vile amekuwa maarufu kwa Daraqutni nisba ila dhalika albalad almusamma bidari alqutni. Tuanze na mpokeaji wa hadithi min as-sahaba ambaye ni Abu Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radiyallahu ta'ala anhu. Jina hili huenda kwetu likawageni katika listi ya masahaba. Taban walaysa hadha bigharib lianna as-sahabata kuthur, kwa sababu masahaba ni wengi mno. Wapo wale ambao wamekuwa mashuhur, hadithi zao tunazisikia mara kwa mara, mfano kina Abu Huraira, kina Anas ibn Malik, kina Abu Sa'id al-Khudri, pamoja na wengine katika wale masahaba ambao wamekuwa ni mashuhuri katika upokeaji wa hadithi. Lakini wapo wengine wengi ambao huenda baadhi yao hatujawahi kuyasikia majina yao, na naamini Abu Thalaba huenda akawa ni mmoja kati ya hao. Kwa hiyo tutaigusia tarjama yake ama maelezo yake kwa mukhtasari kadri ya vile ambavyo itawezekana.
Kunia yake ni Abu Thalaba Al-Khushani, ameitwa Al-Khushani kwa kuwa anatokamana na kabila linalojulikana kwa jina la Khushaina. Kwa hiyo Khushaina ni ismu qabila wa hiya qabilatun ma'rufa fanusiba ila tilka alqabila fasummiya bilkhushani. Kwa hiyo Al-Khushani ni nisba ya kabila lake, kama vile Al-Habshi, Al-Bahri na nisba nyingine ambazo watu wanatumia kwenye makabila, As-Somali, ijapokuwa Somalia ni nchi lakini kabila pia inajulikana hivyo hivyo. Ala kulli hal, kwa hiyo Al-Khushani nisba ila qabilatihi wa hiya ma'rufa biqabilati Khushaina. Jina lake ni Jurthum, Jurthum bijim madhmuma, Jurthum ibnu Nashir. Qala ulama at-tarajum wa fi ismihi wa ismi abihi aqwalun ghair dhalika nahwa 40 qawlan, na katika jina lake na jina la baba yake kuna mivutano sana, zimefika takriban kauli 40. Huyu anasema jina lake ni fulan bin fulan, mwingine ni fulan ibn fulan, lakini al-mukhtar inda الشيخ huwa hadha alladhi athbatahu fi alkitab, Jurthum ibn Nashir, ndio jina ambalo amelichagua Sheikh, na inawezekana ikawa ndio jina sahihi au lililo karibu na sahihi. Qalu kana hadha as-sahabi mimman baya'a tahta ash-shajara, alikuwa ni katika wale masahaba waliotoa bai'a chini ya mti, bai'atu ridwan, na Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia bai'a hiyo katika suratul Fath, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Inaitwa bai'atu ridwan ambayo ilifanyika tahta shajara, nafikiri ilikuwa takriban mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya. Kwa hiyo katika masahaba walioshiriki kwenye hiyo bai'a, ahadi ya utiifu kwa jasho na damu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, iliyofanyika chini ya huo mti. Na huyu sahaba inasemekana baada ya kuona watu wanavyopata tabu katika sakratul maut, wakati anatokwa na roho, jinsi wanavyoingia kwenye purukushani, akasema nashangaa jinsi wanavyokufa watu kwa namna hii, tabu, rusha miguu, rusha mikono, mimi nataraji nitakufa nikiwa nimetulia. Na kweli wanasema alikufa akiwa katika swala, tena akiwa amesujudu, bila hata watu kujua kwamba amekufa. Baada ya kuona sida yake imekuwa ndefu, kwenda kumgusa hivi anadondoka. Aliishi katika mji wa Sham na inasemekana amefariki katika uongozi wa Muawiya ibn Abi Sufyan alipokuwa Amirul Mu'minin, baada ya Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu kuachia ngazi, akamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye ndiyo kiongozi wa kwanza kubadilisha utaratibu wa utawala baada ya kuwa ni khilafa. Kiongozi anakuja baada ya shura, ikawa ni ufalme, yule aliyopo anamchagua mrithi wake kabla hajafa, na warithi walikuwa wanapokezana katika familia moja. Ndio maana hii dola iliyosimama kuanzia kwa Muawiya baada al-khilafati ar-rashida inaitwa ad-daula al-umawiyya, kwa sababu waliokuja ilikuwa ni kizazi cha Muawiya au cha Muawiya, ndio hicho cha Muawiya ibn Abi Sufyan al-Umawi. Kwa hiyo walitawala miaka kadhaa, takriban walianzia mwaka wa 41 mpaka mwaka wa 132 kama sijasahau. Palipita watawala kadhaa, lakini ilikuwa katika utaratibu wa ufalme kama uliopo kwenye baadhi ya nchi za ufalme kama vile Saudia. Panakuwa na king alafu anakuwa na prince, anakuwa mtawala yupo, lakini panakuwa na waliyul ahdi, mrithi wa mtawala, kama yule mtawala aliyopo atafariki au ataachia ngazi kwa namna yoyote. Na taban Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu ta'ala anhu alibadilisha huu taratibu kwa nia nzuri, kwa sababu aliona yani fitna zimetokea nyingi kuanzia alipochukua uongozi Umar ibn al-Khattab, palianza kutokea fitna, akauliwa na Abu Lu'lu'a al-Majusi. Lakini alipokuja Uthman ibn Affan fitna ndiyo ikapamba zaidi, pakatokea makhawariji, akauliwa kwa dhulma.
Alipokuja Ali ibn Abi Talib nafsu shay, makhawarij ndio wakashtadi wakampiga mapanga. Kwa hiyo alipochukua Al-Hasan ibn Ali kipindi cha muda mfupi miezi 6, alafu akatanazal, Muawiya akasema lazima nibadilishe staili ya utawala. Sisi kama familia tutakuwa tunaaminiana zaidi kuliko mtu wa nje. Kwa hiyo madamu familia nao ni Waislamu, wataendelea kuwa watawala na hawatakuwa na tamaa ya kufanya mapinduzi katika serikali. Kwa hiyo Abu Thalaba Al-Khushani Jurthum ibn Nashir wanasema mata awwala imrati Muawiya, alikufa mwanzo mwanzo mwa utawala wa Muawiya. Wengine wakasema katika utawala wa Yazid ambaye ni mtoto wa Muawiya, na wengine wakasema katika utawala wa Abdul Malik ibn Marwan mwaka 95. Warawa lahu aljamaa, na hadithi zake zimepokelewa na wapokeaji kadhaa wa hadithi hii. Ni tarjama fupi inayomuhusu mpokeaji wa hadithi yetu ya leo katika masahaba. Annabi Thalabata, kutoka kwa baba yake Thalaba Al-Khushani anayenasibishwa na kabila la Khushaina, jina lake ni Jurthum ibn Nashir radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, qala, amesema alayhi salatu wassalam, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, farada faraidha, amefaradhisha aliyoyafaradhisha. Allah kuna mambo ameyafaradhisha akatuwajibisha kuyafanya hayo mambo kwa kuwa ni wajibu juu yetu, akatuwajibishia baadhi ya mambo kwa kututaka tuyafanye kwa lazima. Yapo hayo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha, wa hiya kathira, lakini miongoni mwa hayo tunajua as-salawatul khams ni faradhi kwa maana ni lazima, saumu Ramadhan ni faradhi, kutoa zaka ni faradhi, hajju baitillahi alharam vile vile ni faradhi. Huu ni mfano wa mambo ya faradhi. Wa ma'lumun anna al-fardha yanqasimu ila qismaini adhimaini, tunajua kwamba faradhi zinagawanyika sehemu mbili kuu, fardhu ain wa fardhu kifaya. Kuna ile faradhi ya lazima inayomhusu mtu mmoja mmoja inaitwa fardhu ain, na fardhu kifaya ni ile faradhi ya kutoshelezana. Mfano wa fardhu ain ni haya mambo tuliyoyataja. As-sala ni wajibu kwa kila mmoja ambaye amekalifishwa na sheria. As-saum ni wajibu kwa kila mmoja ambaye amekalifishwa na sheria. Kadhalika kutoa zaka kwa yule ambaye anamiliki cha kutoa zaka, wa hajju baitillahi alharam kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Hizi ni faradhi, lakini ni fardhu ain, ni faradhi ambazo ni wajib kwa kila aliyekamilisha vigezo kuzitekeleza yeye kama yeye. Upande wa pili kuna fardhu kifaya. Wa min amthilatu dhalik, ili tusipeane tabu, raddu salam mathalan, kuitikia salamu, Kuitikia salamu fardhu kifaya. Na fardhu kifaya maana yake ni lile jambo ambalo asili yake ni lazima, lakini asli ya ulazima si kwa kila mmoja. Wanapofanya baadhi, wale ambao hawajafanya hawapati madhambi. Kwa hiyo tunapotoa mfano wa raddu salam ni fardhu kifaya pale mnapokuwa zaidi ya mmoja mkasalimiwa. Tumekaa hivi akaingia mtu akatusalimia mathalan, assalamu alaykum wa rahmatullah, akiitikia hapa mmoja khalas, yule aliyeitikia yuthabu, na hawa waliokaa kimya hawapati thawabu wala hawapati madhambi. Lakini unapokuwa mwenyewe inakuwa ni fardhu ain. Unapokuwa mwenyewe inakuwa ni fardhu ain. Lidhalika qala alulama, wanachuoni wanasema ilqa'u salami masnunun wa radduhu wajibun, kutoa salamu ni sunna na kuitikia salamu ni wajib. Kwa maana gani kuitikia ni wajib? Pale unapokuwa mwenyewe, mtu akikusalimia na upo mwenyewe ni lazima umuitikie salamu. Lakini tunaposema raddu salam fardhu kifaya, tunakusudia katika ile picha ambayo mtakuwa mpo wengi, mmesalimiwa, wakiitikia baadhi kati yenu nyinyi mlio wengi, basi inakuwa ni fardhu kifaya. Hawa walioitikia wametosheleza wengine ambao Hawajaitikia. Kadhalika salatul janaza mathalan, kumswalia maiti, na hili ni jambo ambalo liko wazi. Wakadhalika al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tunapokuwa wengi kama hivi, akatokea mtu amefanya jambo ambalo silo, basi mmoja wetu akachukua hiyo dhima ya kumwelekeza, khalas, wajibu unakuwa umetuondokea. Lakini kama tunaona mtu anakosea alafu sote tukanyamaza, sote tukanyamaza, kulluna athimun, madamu tunajua anachokifanya sicho na tuna uwezo wa kumkataza, lakini tukakaa kimya. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, inna an-nasa idha ra'u al-munkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabihi, watu wanapoona munkar alafu wasiuzuie, basi adhabu ya Allah itakapokuja itawasomba wote. Maana yake ni kwamba unapotokea munkar alafu akatokea mmoja akauzuia, khalas, sisi wengine tutabaki salama. Lakini huyo mmoja akanyamaza, sote tukawa tunaangalia, basi kama ni kosa linakuwa ni la kwetu sote. Inna Allaha faradha faraidha, hakika Allah amefaradhisha faradhi. Hapa limetumika neno faraid. Wanachuoni wanavutana katika neno faradhi na neno wajib. Je, haya maneno mawili yana maana moja au yanaachana? Jumhurul ulama wanaona kwamba neno wajib na neno fardhi ni maneno ambayo yanasimamiana katika maana. Faradhi inatumika kwa maana ya wajib na wajibu inatumika kwa maana ya faradhi, isipokuwa kwenye baadhi ya nukta chache kama vile wanasema ibada ya haji. Kuna mambo ya faradhi kwa maana nguzo, kuna mambo ya wajib wa hiya duna dhalik. Mfano mambo ya faradhi ukija kwenye haji, yale ambayo yamepewa jina la nguzo, ukiliacha jambo moja katika hayo hija yako haisihi. Mfano kusimama Arafa. Lakini mambo ya wajib, ukiliacha jambo la wajib haji yako inakuwa sahihi, lakini utatakiwa utoe fidia, na mara nyingi inakuwa ni kuchinja. Kwa hiyo jumhur wanasema faradhi na wajib zinakaribiana katika maana au zinasimamiana katika maana. Lakini ukija katika madhehebu mathalan ya Imamu Abu Hanifa, yeye anatofautisha baina alfardhi walwajib, baina alfardhi walwajib. Anasema faradhi ni kile kitu kilichothibiti kwa dalili qat'iyyin min alquran, na wajib ni kile kitu kilichothibiti kwa dalili katika sunna. Mfano anasema zakatul mal ni fardh, zakatul fitr wajib. Kwa nini? Zakatul mal imethibiti ndani ya Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa, hiyo ni zakatul mal, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, zakatul mal. Lakini akasema zakatul fitr au zakatul fitri, yani imethibiti kupitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri. Kwa hiyo anasema hii kwa kuwa imethibiti kupitia maneno ya Mtume, hii inaitwa wajib, na iliyothibiti kupitia Qur'an moja kwa moja ndiyo ambayo inaitwa fardh. Na lugha hii imeleta kidogo mkanganyiko, baadhi hawajamuelewa alimamu wa Shafi'i, kwa sababu alimamu Abu Hanifa wamechukua misamiati yake wakaifasiri kwa matumizi ya jumhur. Mfano katika madhehebu ya alimamu Abu Hanifa, salatul witr wanasema ni wajib, salatul witri wajib. Sasa baadhi wakafasiri huu wajib kwa maana ya faradhi, wakasema alimamu Abu Hanifa akaongeza swala katika swala za faradhi, anasema swala ya sunna. Hapana. Taban tunavyojua, wa huwa sahih, salatul witr ni sunna muakkada, sunna muakkada na wala sio faradhi. Kwa hiyo alimamu Abu Hanifa anapotumia neno wajib kwenye mfano wa swala ya witr hamaanishi faradhi kama tunavyofasiri sisi kuwa faradhi na wajib ni kitu kimoja. Hapana, kwake faradhi ni tofauti na wajib. Hapa salatul witr anasema ni faradhi kwa mustalaha wa kumaanisha sunna muakkada, au anasema ni wajib Kwa maana ya sunna muakkada, kwa kuwa imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hizi swala nyingine tano ndio kwake anaziita swala za faradhi. Kwa hiyo swala tano ni za faradhi na swala ya witr ni wajib. Kwa hiyo kuna tofauti kwake baina alfardh wa baina alwajib, lakini kwa jumhuri ya wanachuoni alfardhu walwajib sawa. Inna Allaha faradha faraid, hakika Allah amefaradhisha baadhi ya ibada akatulazimisha kuzifanya ibada hizo. Imekuja katika alhadithu alqudsi kwamba ibada zinazopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni zile za lazima, alafu zinafuata zile ambazo si za lazima. Kwa hiyo ni katika makosa kushughulishwa na ibada ya sunna mpaka ukapitwa na ibada ya faradhi. Na huenda, wallahu a'lam, hadha min makaidi shaitan ala baadhi alikhwan, huenda ikawa hivi ni vitimbi vya shaitan kwa baadhi ya watu. Kuna watu wanashughulishwa na mambo ya sunna mpaka wanapitwa na mambo ya faradhi. Yani mathalan kuna mtu anaona kupitwa na qiyamul layl, salatu tahajjud ni dhambi kubwa sana, lakini kupitwa na alfajiri hakuna mushkila, sababu atakwambia katika nyudhuru za swala ni kulala. Kwa hiyo inawezekana akaamka saa 9 akapiga mpaka saa 11 alafu akalala kwa maksudi, akiamini kwamba hata nikipitwa na alfajiri hamna shida, si nimeswali qiyamul layl alfajiri hii, kwa sababu itanipita nikiwa kwenye usingizi, nitakuja kuswali nikiamka. Kama ndio hivi, bora uache hiyo tahajjud ili upate nguvu za kuamka uswali salatul fajri jamaa, sababu salatul fajri ni faradhi, lakini qiyamul layl at-tahajjud hii ni masnun, ni swala ya sunna. Kwa hiyo kama ule usingizi kwa ajili ya kurauka unakufanya unakosa nguvu ya kuamka kwa ajili ya alfajiri, ni bora ulale ili upate nguvu ya kuamka salatul fajri uswali salatul fajri jamaa. Qala alayhi salatu wassalam fima yarwihi an rabbih ta'ala, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na mja hatajikurubisha kwangu kwa amali ambayo naipenda zaidi kushinda ile niliyomfaradhishia, kushinda ile niliyomfaradhishia. Kwa hiyo tunapozigawa amali katika amali zile za faradhi za lazima na amali za sunna za ziada ambazo si lazima, kinachotangulizwa ni zile amali za faradhi, alafu zinakuja hizi za nawafil. Taban an-nawafil zina umuhimu wake tena mkubwa sana, lakini zisiwe sababu ya kupoteza hizi ibada za faradhi zilizolazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana lawama yako ikawa ndogo pale ambapo umetekeleza faradhi kama inavyotakiwa, lakini kwenye sunna una mapungufu. Lakini lawama itakuwa kubwa ikiwa umetekeleza sunna inavyotakiwa, kwenye faradhi hamna kitu. Ndio maana tukirudi kwenye hadithi al-Qudsi ambayo nimeanza kuisoma, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, Allah anaendelea kusema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, lakini mja akiwa anaendelea kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna, swala za sunna, itafika wakati nitampenda. Nitakapompenda nitakuwa sikio lake analosikilizia, mguu wake anaotembelea, mkono wake anaokamatia, atakachoniomba nitampa, akiniomba kinga vile vile nitamlinda. Kwa hiyo hapa tumekwenda katika kigawanyo kingine cha ibada, kwamba ibada zinagawanyika sehemu mbili, ibada za lazima na ibada ambazo si za lazima. Katika utekelezaji, hizi za lazima ni jukumu lako, hizi zisizokuwa za lazima ni ziada kwa ajili ya kutafuta fadhila na daraja ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haina maana ibada za sunna zidharauliwe, hapana, bali ibada za sunna zina umuhimu wake na zina nafasi yake. Mpaka baadhi ya wanachuoni wanasema yule ambaye imekuwa ni kawaida yake kuacha swala za sunna, huyu mtu la tukbalu shahadatuhu, ushahidi wake haukubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu uadilifu wake umeanza kulegalega. Kwa hiyo ibada za sunna ikiwemo swala za sunna zina umuhimu wake na zina nafasi yake, lakini number 1 ni ibada za faradhi. Taban katika faida, mfano ukija kwenye swala za sunna yaum alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, tunajua ibada ya kwanza ambayo ataanza kumuhesabu mja kwayo ni ibada ya swala, na hazitohesabiwa ibada nyingine mpaka swala iwe madhubuti. Sasa ikiwa swala ina viraka, na swala zetu nyingi zina viraka kama sio zote, patatoka amri kwamba angalieni swala zake za sunna, kama anazo mzibe viraka kwenye hizi swala za faradhi. Kwa hiyo kama sunna huna, ina maana swala za faradhi zitabaki na viraka vyake, itakuwa ni matatizo juu ya matatizo. Wahakadha fi kulli an-nawafil was-sunan, na hivi ndivyo ilivyo katika ibada zote za sunna, iwe katika swala au ibada nyingine. Kwa hiyo kinachotangulizwa ni alfaraid, kisha baada dhalika inakuja almasnunat, zile ibada zilizosuniwa. Na tofauti baina yetu na wema waliotangulia, hasa katika ibada za sunna, wao walikuwa wanafanya sunna kwa kuwa ni sunna, na sisi tunaacha sunna kwa kuwa ni sunna. Tumeelewana? Wao walikuwa wanafanya ibada za sunna kwa sababu ni sunna, wakielewa umuhimu na uzito wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunafanya au tunaacha kufanya ibada za sunna kwa kudharau sunna, kwamba hii sunna tu. Ndio maana mpaka msamiati wa sunna huu unatumika katika kitu ambacho sio cha muhimu au sio kikubwa, mpaka kwenye kule sasa, ngoja nitie sunna, ina la kidogo tu, karibu bana utie sunna upate hata tonge moja, sababu sunna ni kitu ambacho sio lazima sana, sio muhimu sana. Naam, si fardhi, ni sunna, lakini nafasi yake ni kubwa, umuhimu wake ni mkubwa, ni katika kumwenzi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allah ta'ala faradha faraidha ay aujabaha wa hattama al'amala biha. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha na akatulazimisha kuyafanya hayo mambo. Ikiwa hivyo ndivyo, fala tudayi'uha, msiyapoteze kwa kuzembea katika kuyafanya au kwa kuyaacha kabisa. Fala tudayi'uha, msiyapoteze hayo ya faradhi, yang'ang'anieni, yatekelezeni. Ni bora mkose mengine kuliko kukosa haya ya faradhi, lakini ukamilifu ni kuyafanya ya faradhi na kuyafanya hayo ya ziada. Idaatu alfaraid ina suwar, ina namna mbalimbali. Si vibaya tukaashiria ila baadhi anwa'i alidaa, baadhi ya aina za upotezaji wa zile ibada za faradhi. Anza pale pale kwenye ibada ya as-sala. Anza kwenye ibada ya as-sala. Ukija kwenye ibada ya sala, katika kuipoteza ni pamoja na kuiacha kabisa. Na wapo Waislamu wa sampuli hiyo, na kemeo juu yao ni kubwa mno. Muislamu ambaye haswali anaweza akafanya ibada gani? Lianna man dayaa as-salata fahuwa lima siwaha adhiya. Mwenye ujasiri wa kuipuuza na kuipoteza swala, kuiacha kabisa, huyu anaweza kuacha ibada nyingine yoyote, sababu swala ni nguzo ya dini, eh? Atakayeacha ameibomoa dini kwa ujumla. Kwa hiyo katika tadhi'u as-salati ni pamoja na tarkuha bilkulliya, kuiacha swala kwa jumla. Na hii tunaweza tukasema ni upotezaji mkubwa, ni upotezaji mkubwa. Nasalullaha assalama. Na huyu ambaye anaiacha sala kwa namna hiyo, iwe itakavyokuwa, huyu yuko karibu zaidi na ukafiri kuliko ukaribu wake na Uislamu. Limadha? Lianna al-ahda alladhi bainana wa bainahum al-mushrikin wal-kuffar as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Tofauti baina yetu sisi Waislamu na wengine, tofauti kubwa ni swala. Kwa hiyo atakayeacha swala amekufuru. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Kwa hiyo ni vizazi vyenye kulaumika vile ambavyo vitaishi kwa kujiita kwamba ni vizazi vya Kiislamu lakini haviswali. Kwa hiyo kuacha swala bilkullia ni katika upotezaji mkubwa wa swala. Lakini ukija chini yake kuna kule kuacha kwa maana ya kuzembea, kutokujali. Adhuhuri watu wanaswali saa 7 kamili, wewe unakwenda saa 7 na robo.
Unasema madam tu si tuko ndani ya muda bada, lakini umeacha jamaa. Hii pia ni idaa. Qala subhanahu wa ta'ala, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Alladhina hum an salatihim sahun, wanajisahau, wanazembea katika swala zao, wanaacha mpaka muda unatoka ndio wanakuja kuswali. Wengi katika wanachuoni wanasema salatul jamaa ni wajib kwa wanaume, haiachwi isipokuwa panapokuwa na dharura, kwa makemeo makubwa yaliyokuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Alisema kama si kuchelea mashaka, ningelimwamrisha mtu wa kukimu akimu, alafu mwingine apite aswalishe, mimi nitoke na baadhi ya watu nikiwa na mizigo ya kuni, niende nikazitie moto nyumba za wale ambao hawataki kuswali jamaa. Lakini najua ndani ya nyumba kuna mifugo na kuna watoto wadogo, hawa hawana dhambi. Kwa kulichelea hilo nimeacha hili swala. Mpaka Mtume hamma bi an yaf'ala hadha, alipata hamu ya kufanya hili, lakini akaacha kwa kuchelea watoto na wanyama. Hii ni ishara kwamba swala ya faradhi jamaatan, kuswaliwa jamaa ni wajibu kwa wanaume ambao wanatakiwa waswali misikitini. Kwa hiyo katika idaa ni mtu kutokujali na muda wa swala. Kuna watu wao na jamaa ni kama vile wamekosana kabisa, na kuna wengine kuwahi swala kuanzia rakaa ya kwanza ni historia, haijawahi kutokea. Kapatapata rakaa moja ya mwisho, kapatapata mbili za mwisho, kajitahidi kwenye nne kapata tatu, lakini ile kabisa Allahu Akbar na yeye nyuma Allahu Akbar mwiko, haiwezekani. Maana yeye anaisubiri iqama nje ya msikiti, qad qamati sala, qad qamati sala, ndo anaingia, alafu anaanza na duniani kule. Kawaida ni ashazoea, mpaka watu wakimuona yani imamu katoa salamu na yeye katoa salamu, anashangaa, la, ndo yeye mwenyewe kweli leo ni kuwaje? Nasema nina dharura na safari, kwa hiyo ndo nimewahi. Kwa hiyo hii pia ni aina katika idaa, kutokujali muda wa sala au kuswali nje ya muda wa sala. Wa min al-idaati fi salati aidan, na katika kupoteza swala, as-salatu bila khushu'in wa aqlin tam, kuswali ndani ya muda lakini hakuna khushu', ni katika idaa pia. Kweli upo ndani ya msikiti, umeanza na takbiratul ihram ma al-imam, lakini mujarrad unapopiga takbira msikitini panabaki kiwiliwili, akili yote inatoka. Unaswali swala ambayo haina akili, unaswali swala ambayo haina khushu', haina unyenyekevu, haina alqalbu alhadir. Na hizi ni swala za wengi kati yetu, nasalullah salama. Yani kiasi ya kwamba mtu akichelewa kakosa baadhi ya rakaa ile, imamu anatoa salamu, anajishauri, hivi nimechelewa ngapi? Ashasahau zile alizoswali na imamu. Kwa hiyo kinachofuata inawezekana anakadiria tu, au ataangalia msaada wa jirani, labda alioingia naye sawa, amlie timing ya kirukuu na yeye ndo anarukuu, akisujudu na yeye anasujudu. Sasa sijida ya pili jirani akirefusha yake inakuwa ndefu zaidi, maana hajui jirani akiinuka atainuka moja kwa moja au atakaa tahiyatu. Kwa hiyo inabidi amsubirie, anarefusha, hata kama dua zote zimeisha atabaki tu hapo hapo. Hizi ni swala ambazo hazina aqli. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Swala inayokubaliwa na Allah subhana ni ile swala ambayo ina unyenyekevu ndani yake, moyo wako upo hadhir. Ni swala ambayo unajua unafanya nini. Tutaswali Isha hapa insha Allah. Naomba ukishatoka kwenye salatul Isha, ukishafika nyumbani, hebu jaribu kukumbuka kwamba imamu kwenye rakaa ya kwanza kasoma nini na rakaa ya pili kasoma nini. Nimekufa muda mrefu, lakini wengine muda mfupi tu baada ya salamu. Hata imamu rakaa ya kwanza asome Alam Tara, sote tunaijua hapa. Rakaa ya pili Qul huwallahu ahad, sote tunaijua. Lakini jaribu kusimama baada sala, madha qaraa al-imamu fi rak'ati al-ula ba'da al-Fatiha, watu watainamisha vichwa hivi, na kwa bahati inawezekana mpaka imamu mwenyewe pia akasahau kasoma nini. Imamu haitokei, yuko wapi imamu? Yuko wapi?
Eti itokee imamu hii, wewe mwenyewe ulioswalisha umesahau, yani umesoma nini? Kwa hiyo mara nyingine mpaka imamu yani huwa ni kama vile vitu automatic tu vinatokea, lakini yeye mwenyewe pia hayupo. Kwa hiyo tujaribu qadra al-istitaa, tuswali swala ambazo zina akili, zitakazokuwa na maana, swala ambazo zinahitajia khushu'. Tofauti na hivyo itakuwa naqra ka naqratil ghurab, unadonoa tu moja mbili tatu, unamaliza raka umetoka, lakini ni swala ambayo haikuwa na khushu' na huenda isikubaliwe mbele ya Allah subhanahu. Bal dhakara ba'dhu ahli alilmi kwamba swala ambayo haina khushu' ni salatun marduda, salatun batila, swala ambayo haina khushu', haina tumanina. Dalili yao wanasema ni yule bwana aliyeingia msikitini wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamsalimia Mtume kisha akaswali. Swala yake ilikuwa ya haraka haraka sana. Bwana Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudia tena kuswali, hapo hujaswali baba. Kwa hiyo kuna watu yani wakiingia kwenye swala wakiwa peke yao mpaka unajiuliza huyu anasoma nini? Na kila ukijaribu kukopi na ile spidi yake ulimi wako unakataa. Yani si mnaona hivi ninavyozungumza haraka haraka hivi? Yani hata nisome haraka haraka kama ninavyozungumza, kuna mwingine anakuacha wewe ndio kwa alhamdulillahi rabbil alamin, mwenzako Allahu akbar anarukuu. Huyu kaimaliza kweli hiyo suratul Fatiha. Sasa inawezekana hizi ni swala za watu wa kuslimu, maana hajui asome nini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huyu anajifunza, lakini wewe Muislamu wa zamani, hivi tunasoma nini mpaka swala zetu zinaenda spidi hivi? Njoo baada sala, hizo adhkari utasema kalazimishwa. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Angalia tu spidi tunazokwenda nazo kwenye vidole. Yaani kuna mtu tunahesabu tatu huwa wale ambao wanapita humu, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, wakati tunaleta adhkari. Lakini kuna mwingine hapa anaparaza tu prr prr prr. Yaani unajiuliza huyu anafanya nini? Kama unahesabu kidole bora ukunje tu hivi. Subhanallah, subhanallah, tujue umehesabu kwa moja. Lakini ukihesabu kwa ndani maana moja kwa tatu. Unahesabu hizi pingili. Subhanallah, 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 subhanallah. Umemaliza 10. Ukirudi tena 10, ukirudi tena 30, unamalizia na 3. Sasa kuna mtu anatiririka tu hapa. Unaona vidole hivi utasema anafinyanga tonge ya ugali. Kwa hiyo swala zenyewe hazina khushu', lakini adhkari pia tunaleta adhkari hatupo. Kwa hiyo hii ni aina ya idaa katika sala, kuswali sala ambayo la khushu' la, haina khushu'. Wal khushu' matlabun muhim, na khushu' ni jambo muhimu sana katika sala. Katika yale ambayo yatatusaidia, miongoni mwa yale ambayo yatatusaidia kuwa na khushu' katika sala, pale unapoangalia, angalia mawdhi as-sujud, ile sehemu ambayo utasujudu ndio sehemu ambayo unatakiwa uangalie. Mwingine takbira Allahu akbar, anaangalia juu hivi. Sasa ukute misikiti ndio kuna maandishi hapa mbele, inma ya'muru masajid Allah. Imamu huku anasoma suratul Fatiha, yeye anatiririka. Mwingine wala hajui kumeandikwa nini, lakini afurahishwa tu na ile michoro. Kwa hiyo atashughulishwa, kitakachomfanya atazame chini ni takbira ya kwenda kurukuu. Allahu akbar. Na wengine sasa ubaya wao, wakishawahi salatul jamaa ndo wanajitoa kabisa. Maana anajua imamu akitoa salamu na mimi sinatoa naye. Sasa itabu ya nini kwamba lazima niwepo wakati gari ina dereva? Ngoja mimi nijiachie tu, kuna nalegeza kiti na lala kabisa. Kwa hiyo anatoka kabisa, angalau akichelewa kidogo tu anakuwa ana wasiwasi sije nikaumbuka. Kwa hiyo katika yale ambayo yatasaidia katika khushu' ni pamoja na kuangalia pale unapotakiwa uangalie, na ni pale mbele utakapo sujudu. Allahu akbar, unaangalia pale mbele. Ndio maana anatuambia katika mambo ya bid'a ni kufumba macho ukiwa ndani ya sala. Alhamdulillah rabbil alamin. Hata kama usinzie, yani usifumbe macho ukiwa ndani ya sala. Unatakiwa uangalie sehemu ya kusujudu, na ili uangalie, ina maana lazima macho uwe umefumbua. La kwanza hilo litasaidia. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amekemea sana watu kuinua nyuso zao. Anasema mnaweza mkabadilishwa mkawa na sura za wanyama kwa kuinua sura zenu juu mnapokuwa ndani ya sala.
Al-amru thani, jambo la pili, antadha amamaka sutra. Kama unaswali peke yako, mbele uweke sutra. Ile sutra itakusaidia pia usiangalie mbele zaidi, japokuwa wengine tunavuka sutra zetu, eh? Lakini ukiweka sutra itakusaidia, sababu sutra inaachana kidogo na sehemu unayosujudu, takriban shibri moja. Kama unasujudu hapa, labda sutra inakaa hapa. Kwa hiyo ni kama vile inakuwekea mpaka wa ardhi yako ya kuswalia, kwamba mwisho hapa, kutazama pia uishie hapa. Ndio maana anayepita nyuma ya sutra huyu hakuhusu, na ikapita nyuma ya fence, huyu sio wa kwako, jifanye kama vile hujamuona. Aidan, katika yale yanayosaidia ili kuwa na khushuu katika sala ni atafakkur fima taqra, atadabbur fima taqra au yaqra'uhu al-imam, kufikiria zaidi katika kile kinachosomwa. Kama unajua maana ni khairi, ina maana kila aya inaposomwa unazingatia ile maana, inakuwa haikutoe nje ya sala. Kama hujui maana pia una namna ya kutadabbar, kufuatilia kile kisomo ili upate ladha ya kisomo. Wa idha quria alquranu fastami'u lahu, sawa'an mnajua maana ama hamjui maana. Kwa hiyo unapokuwa maamuma, imamu anaposoma sikiliza kile kisomo, hii itakusaidia usitoke nje ya swala. Na unapokuwa mwenyewe pia tafakari kile ambacho unakisoma, kama unajua maana, kama hujui maana pia zingatia zaidi kile ambacho unakisoma ili usihame nje. Ukiangalia maandalizi ya swala, tunaandaliwa mapema sana ili akili zetu ziwe hadhir tunapokuwa ndani ya sala. Na huenda katika siri, wallahu a'lam, ya kuitikia muadhin ni kuanza kukuandaa wewe kabla hujaingia ndani ya sala. Allahu akbar, Allahu akbar, uko uliko unaposikia adhana ni kama vile vitu vingine vinatakiwa visimame, hata kama vinaendelea vinaendelea, lakini ukiwa unazingatia pile kile ambacho unakisikia katika adhana. Ndio maana unaambiwa imamu au muadhini akisema hivi na wewe sema hivi, ili uitikie, si lazima usikilize. Kwa hiyo automatic, hata kama kuna vitu unafanya, sehemu katika akili itahamia kule. Hapo hujaingia ndani ya swala, ndio unaitwa ili ukaswali, lakini unaanza kutekwa kiakili. Inawezekana ikawa ni hikma ya kuwekewa sunna hii ya kuitikia adhana, maana ili uitikie lazima usikilize, la sivyo mtaachana. Kwa hiyo unaandaliwa mazingira ya kuwa na khushu' na tumanina na hudhurul qalb mpaka unapoingia ndani ya swala, basi unakuwa umekamilika kweli, uko ndani ya swala. Huu mlango wa kuswali na akili zetu kwa kweli ni mlango mgumu, unahitaji tupambane sana, na yule ambaye amefikia sehemu hiyo, huyo ndiye ambaye anapata ladha ya swala. Yule ambaye anaswali swala yenye akili ndiye mwenye kupata ladha ya swala. Lakini hizi zetu za kuungaunga hizi, lazima swala uone mzigo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, wajuilat qurratu aini fi salati, na burudani ya macho yangu iko ndani ya swala. Yani ninapoingia ndani ya swala naburudika kabisa, sababu anazingatia yale yanayotokea ndani ya swala. Na hii pia ni sababu katika sababu za kupata khushu', bimaana uizingatie swala yako yote na ujue hivi sasa niko mbele ya Mola wangu, nazungumza na Allah, kama alivyosema alayhi salatu wassalam kwamba Allah anasema nimeigawa swala baina yangu na mja wangu nusu mbili. Unapoisoma suratul Fatiha, Allah naye anaitikia alhamdulillahi rabbil alamin, mja wangu kanisifia. Arrahmanir rahim, nafsu shay. Maliki yaumiddin, kanitukuza. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hii ni baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo kila unaposoma Allah anaitikia kile kisomo chako. Kwa hiyo ukiyafikiria haya kwamba niko mbele ya Allah, nazungumza na Allah, hii inakuletea mawazo tofauti unapokuwa ndani ya swala kwamba natakiwa nisihame. Hapo utakuwa unaswali swala ambayo wewe mwenyewe inakufurahisha. Bilal ibn Rabah radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anapoingia msikitini kwa ajili ya kukimu, Bwana Mtume anamwambia arihna biha ya Bilal, tuburudishe ewe Bilal. Bi maana qim swala ili tuingie kwenye nini? Kwenye burudani. Ndio maana Bwana Mtume alikuwa anaposwali mwenyewe anajiachia vya kutosha, maana anaona hakuna raha zaidi ya hii ninayoipata Ndani ya swala. Na sisi tukiwa wenyewe tunajiachia kweli, kwa maana tunaenda spidi vya kutosha. Wengine huchelewa jamaa kwa makusudi ili akaswali swala yake ya dakika 2. Maana jamaa itaenda dakika 7, nyingi sana 10. Ukidisha zaidi ya hapo kamati inakuita. Mbona wewe Isha leo umetupiga robo saa? Una nia gani kijana? Hujui kwamba kuna wazee huku nyuma? Wanajifanya wanajali maslahi ya wazee, lakini ni mambo yao. Ndio maana unaambiwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaweza kuswali usiku, anasoma Suratul Baqara yote kwenye raka, Alu Imran yote raka hiyo hiyo, Suratul Nisa yote. Fanya hivi kwenye tarawehe, yani wamekuhurumia watakupa onyo, lakini adhabu sahihi huyu tena kuswalisha basi, kwamba umewapiga watu juzu 6, manake hizo umewapiga watu juzu 6, dozi ndefu hiyo, si mchezo. Inawezekana katika sababu sisi hatupati burudani katika swala, tupo tu tunatekeleza wajibu. Na ili kupata burudani inahitajia mapambano, ili upate hiyo ladha ya swala inahitajia mapambano. Anasema mmoja katika wanachuoni, nimepambana ili kupata ladha ya swala ndani ya miaka 20. Baada ya miaka 20 ndio nikawa nikiswali sasa nahisi yani niko ulimwengu mwingine tofauti. Tulikuwa tunazungumzia sura katika idaa kwenye baadhi ya ibada, muda umekwenda, tumetaja ibada ya as-sala peke yake, na ibada nyingine mbalimbali watu wanazipoteza zile ambazo ni za faradhi, ile hali ni marufuku kufanya hivyo. Inna Allah ta'ala faradha faraida, Allah amefaradhisha ya faradhi, fala tudayi'uha, msiyapoteze. Kwa hiyo unachotakiwa kukitekeleza kitekeleze, usizembee ndani ya muda, kitekeleze vile vile ndani ya muda. Ukija kwenye ibada ya zaka ndio utazungumza mengi mpaka muda utatuacha. Kwa hiyo ni vyema zaidi tukasonga mbele. Qala wa hadda hududan, na Allah ameweka mipaka. Fala ta'taduha, msichupe, msivuke. Mipaka hii inaweza kufasiriwa kwa maana zile hudud za kisheria zinaitwaje Kiswahili hudud? Hukumu zile, hukumu ambazo zina adhabu za kisheria pia zinaitwa hudud. Kwa hiyo tunaweza kufasiri kwa tafsiri hiyo, wa hadda hududan, na Allah ameweka hukumu za kuadhibu, fala ta'taduha, msizichupe. Bimaana labda mwizi anatakiwa akatwe mkono, hii inaitwa hadd. Mlevi anatakiwa achezee bakora, aliyemsingizia mwenzake anatakiwa achezee bakora. Kwa hiyo hizi hududa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kupitia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fala ta'taduha, msizichupe. Kwa maana mtu anapofanya kosa stahiki aadhibiwe adhabu stahiki, bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Pasiwe na huruma katika kutekeleza maagizo mfano haya. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mkali kwa wale ambao wanataka kuleta kujuana katika kusimamia sheria ya Allah. Usama radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kupewa kesi eti akaombe kwa Mtume mwenye makosa asamehewe. Mwanamke mmoja wa Bani Makhzum alikuwa na tabia ya kudokoa dokoa. Wanasema alikuwa akiazimwa vitu arudishi, akahesabika kuwa ni mwizi, maana anakana. Ikawa lazima huyu asimamishiwe haddu sariq. Watu wakaona huyu mwanamke kutoka katika kabila la Banu Makhzum, katika makabila ya kisharifu yale ya Waarabu, wakasema hapana, huyu sio kukata mkono. Watu wamuone kabisa kifugutu hivi ana mkono, kila atakayemuona anajua yule alikuwa mwizi. Hapana, tuangalie nani yuko karibu zaidi na Mtume, afanye shafaa, akatuombee kwa Mtume ili swala liishe kidiplomasia. Akatumwa Bwana Usama, mguu mosi mguu pili mpaka kwa Rasulullah. Ya Rasulullah, kuna moja mbili tatu, tunalifanyaje hili, tunatokaje? Bwana Mtume akakasirika mpaka uso ukawa mwekundu, akamwambia ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Usama, unaomba shafaa katika kutekeleza hukumu ya Allah? Waimullahi law anna Fatimata binta Muhammadin hayy au law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata Muhammadun yadaha. Hii si kwa huyo mwanamke tu, Hata Fatima binti yangu kama ataiba nitamkata mkono. Maana yani maneno ya kumkatisha tamaa, unaloomba haliwezekani. Wa hadda hududan, na Allah ameweka hudud, fala ta'taduha, msizichupe kwa kuacha kuzitekeleza au mkazitekeleza kwa mapungufu au mkazitekeleza kwa ziada. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, tunajua adhabu ya mlevi ni bakora ngapi? Bakora 40. Adhabu ya mlevi bakora 40. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam walevi walikuwa wanachezea bakora 40, wakati wa Abu Bakar Siddiq bakora 40. Mwanzo mwa uongozi wa Umar ibn al-Khattab walikuwa wanakula 40 pia, lakini ilifika wakati akaziongeza zikawa 80, bakora 80. Na hapa tumesema kwa tafsiri tuliyotanguliza, wa hadda hududan, na Allah ameweka mipaka au ameweka hizo hukumu za kisheria, fala ta'taduha, msizichupe kwa kuzidisha au kwa kupunguza. Mbona Umar kazidisha? Kwanza kwa nini kazidisha? Alafu Umar ni nani mpaka azidishe? Taban hakuna mwenye ujasiri wa kumpinga Mtume alayhi salatu wassalam katika kauli zake au katika matendo yake, na hawa masahaba radhiallahu ta'ala anhum ndio watu wenye hirsi sana katika kumfuata Mtume. Lakini kilichotokea nini? Historia kwa mukhtasar. Umar ibn al-Khattab alishauriwa na watu akaambiwa, ya Amira al-Mu'minin, siku hizi watu wanalewa kisawasawa na hata wakitiwa njiti. Yaani mtu katiwa njiti asubuhi, jioni yuko kilabu, hawakomi. Kwa hiyo tufanyeje ili wakome? Umar kana mtawala radhiallahu ta'ala anhu akasema tutaongeza. Na wanasema wanachuoni aliongeza 40 ta'ziran, ndio maana zikawa 80. Kwa hiyo 40 ni had na 40 nyingine ni ta'zir. Ta'zir manake, sijui nitumie lugha gani, ni ile adhabu ambayo inakadiriwa na mtawala kwa ajili ya kumtia adabu aliyefanya kosa, inaitwa ta'zir. Na kuna adhabu ya sampuli hiyo katika sheria ya Kiislamu. Kuna makosa hayana adhabu ya moja kwa moja, ameachiwa tu mtawala kwamba angalie kwa maslahi, huyu nikimfanya nini atanyooka. Kwa hiyo inawezekana watu wawili mmefanya kosa moja, lakini mkaadhibiwa adhabu mbili tofauti. Kwenye ile adhabu iliyopo kisheria hamwezi kutofautiana, hamwezi kutofautiana hata kama afya zenu ni tofauti, miili yenu tofauti. Lakini zile adhabu ambazo hazijawekewa hukumu ya moja kwa moja, ameachiwa mtawala, anatasarraf kama anavyotaka. Kwa mfano, azina haramu, Kuzini ni haramu na kumewekwa hadi ya kisheria. Atakayezini kama mwari hukumu yake ni hii, kama mtu mzima hukumu yake ni hii. Lakini kuna yale ya kabla zina, vijana wamekuta vichochoroni huko wamebanana, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, sawa sawa, hawajazini lakini walikuwa katika mazingira mabaya. Hakuna hadi. Unapoona watu labda wanapigana mabusu ambayo sio ya kisheria, kwamba hawa nao bakora 100, kilichopo pale ni taazir, kwa maana kiongozi anaona hawa nawatia adabu kwa namna gani, na inawezekana mara nyingine adabu ikawa kubwa kuliko hiyo hadi yenyewe. Hilo pia inawezekana. Kwa hiyo inawezekana akasema huyu wa kike huyu hadi yake tutamtia bakora hata 20 ashike adabu. Huyu wa kiume huyu inawezekana hadi yake tukaja tukamtangaza msikitini tu, tusimtie hata bakora, lakini baada ya swala dogo simama. Akasema namuona huyu dogo huyu. Aso wewe sio dogo. Alafu huyu bana ana 1 2 3 4 5. Kwa hiyo watu wakitoka anakuwa ndo habari ya mjini, atajuta kuzaliwa kwamba bora ningetiwa fimbo kama yule wa kike. Kwa hiyo ni watu wawili wamefanya kitu kimoja, lakini kila mmoja akapewa adhabu yake tofauti. Hii inaitwa ta'zir. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab akaongeza 40 ta'ziran, kwamba kweli zile za mtume ziko pale pale, lakini mimi nataka niwatie tu adabu na waongeza 40 nyingine. Hii wanaita haki ya jamhuri. Haki ya nini? Ya jamhuri, Maana kiongozi mkubwa wa kisiasa Anapokosewa, wanasema kuna pande mbili zinavuta, haki yake yeye binafsi, lakini kuna haki pia ya jamhuri, maana huyu ashakuwa nembo ya taifa. Mfano labda umtusi rais, mfano rais anaweza akakusamehe kwamba nimemsamehe huyu, ajui alifanyalo, lakini jumhuri inaweza ikakuadhibu kwamba wewe umemtusi rais wa nchi. Ana mamlaka binafsi ya kukusamehe, tutakupunguzia adhabu, lakini kuna vipengele vya kijumhuri huku, lazima jumhuri nayo ikutie adabu. Kwa hiyo alichokifanya Umar ibn al-Khattab ni kama vile haki ya jamhuri. Sasa sheria tayari ipo hapa, lakini tunaongeza vitu vingine kwa ajili ya kumshikisha adabu. Lakini iwe itakavyokuwa, alichokifanya Umar hakihesabiki kuwa ni al-i'tida, kwa kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na aliwahi vile vile kusema iqtadu billadhaini ba'di Abi Bakr wa Umar, Abi Bakr wa Umar. Ndio maana Ali ibn Abi Talib akasema Bwana Mtume katia bakora 40, Abu Bakar katia bakora 40, Umar katia bakora 80, wa kulluha sunna, na haya yote ni sunna, ijapokuwa mimi napenda 40 zaidi kuliko 80, lakini kasema 80 pia ni sunna. Wa hadda hududan, tafsiri ya kwanza kwamba Allah ameweka hudud, hukumu za kisheria, fala ta'taduha, msizichupe. Lakini tafsiri nyingine ambayo inakusanya hii ya awali vile vile, wa hadda hududan, akaweka mipaka sasa, fala ta'taduha, msiichupe hiyo mipaka. Na katika mipaka ni ile pia kusema dhambi hii adhabu yake ni hii. Lakini vile vile katika mipaka ni kusema hii halali fanyeni, msiache, hii haramu acheni, msifanye. Kwa hiyo pale ulipoambiwa pita, pita, pale ulipoambiwa usipite, usipite. Na anasema mipaka iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala imegawanyika sehemu mbili. Kuna mipaka ile ambayo tunatakiwa tuiendee, kuna mipaka ambayo tunatakiwa tusiikurubie. Tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Fala taqrabuha ni yale mambo ya haramu, unaambiwa bana zina haram, kula riba haram. Tilka hududullahi fala taqrabuha, msiende kabisa huko, marufuku. Tilka hududullahi fala ta'taduha ni yale mambo ambayo tunatakiwa tufanye. Unatakiwa uswali, unatakiwa ufunge, unatakiwa utoe zaka. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, usivuke ukaacha kuswali, ukaacha kufunga, ukafanya nini, bali simama katika hiyo mipaka. Wahadda hududan, na Allah ameweka mipaka. Fala ta'taduha, msivuke. Katika yale ambayo yanaingia kwenye hii maana ya pili, hukumu za kisheria zimegawanyika. Kuna faradhi, sunna, wajib, mubah, makruh, haram. Alaysa kadhalika? Fardhi, sunna, makruh, mubah, haram. Wahadda hududan fala ta'taduha. Haramu ibaki kuwa ni haramu, eh? Mubah ibaki kuwa ni mubah, makruh ibaki kuwa ni makruh. Usichanganye picha, utaharibu. Mathalan ukija kwenye makruh, makruh maana yake ni kitu kinachokirihisha, ni kitu kisichopendeza, lakini mbele ya nani? Mbele ya Allah. Baadhi ya watu wanachukulia makruh kwamba makruh tu makruh, kwa hiyo ni kama vile lugha ya kishikaji fulani hivi, kwamba watu wanataka kulegeza haramu wanaileta hapa kwenye makruhu. Bana, kula mrungi makruhu, kuvuta sigara makruhu. Na alhamdulillah wavutaji wote wameafikiana wachukue fatwa nyepesi kwamba kuvuta sigara ni makruhu. Maanake kuna haramu na kuna makruhu. Hawaendi kwenye haramu, wanakuja kwenye makruhu. Hawasemi kuwa ni halali. Vipi sigara? Sigara makruhu. Tayib, tuwafikiane na wao kwamba sigara makruhu, eh? Nini maana ya makruhu? Kitu kinachochukiza. Kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya Allah. Katika mtazamo wa sheria, je, ni kitu ambacho inafaa kifanywe kama kinachukiza? Tafsiri yake ni kwamba haifai. Kwa hiyo hata uvutaji wa sigara ukisema ni makruhu, makruhu maana yake si kwamba inafaa. Makruhu maana yake Haifai. Kwa hiyo alhamdulillah wamechagua fatwa ambayo wanaiona nyepesi, lakini bado haiwaruhusu kuvuta sigara. Wa min algharaib walgharaib jammatun. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Jamani, tuiombe Wizara ya Afya ingilie kati. Sio inasimamia afya, si ndio? Leo kuna chanjo, tunatakiwa tupige chanjo kwa ajili ya afya zetu, si ndio? Chanjo kwa ajili ya huna hata corona, lakini unatakiwa upige sindano kwa ajili ya afya yako. Sasa huyu mtu leo avuta sigara ambapo imethibiti kabisa kwamba ni hatari kwa afya, halafu waachiwa tu. Angalau na wao watengenezewe chanjo yao. Kama basi lazima wavute, kuwe na chanjo ya wavuta sigara ili moshi usiwaathiri. Lakini kama tayari imethibiti kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, tunaomba Wizara ya Afya iingilie kati kwa usalama wa afya zetu. Wewe unasemaje Jarida? Kwa hiyo ala kulli hal ni kitu ambacho kimethibiti aqlan kwamba kina madhara, ni kitu ambacho kimethibiti urfan kwamba kina madhara, na ni kitu ambacho kimethibiti shar'an kuwa kina madhara. Na Uislamu siku zote kanuni la darara wala dirar, kitu ambacho kina madhara Uislamu huwa hauruhusu. Bali ili tuelewe zaidi, hata vile vitu vya halali kiasili, kama wewe kina kudhuru kwako inakuwa ni haramu. Kula samaki halali, alaysa kadhalika? Lakini kuna mwingine akila samaki mwili wafutuka huyu samaki kwake itakuwa haramu, sababu samaki anamdhuru. Abaki tu na mboga mboga huku, mchicha, spinachi, matembere, sukuma wiki, kama anaelewana nayo. Lakini kama anamdhuru pia hautakiwi kudhurika, madamu kuna namna nyingine. Wewe kila nyama nyeupe ya kusumbua, nyekundu waiweza kula nyekundu, nyeupe waachie wenye uwezo wao, wenye vipaji ambao hawadhuriki. Wa hakadha. Wachilia mbali kile ambacho kila anayetumia anadhurika. Hiki uharamu wake uko wazi na ni mpana zaidi na zaidi. Leo si madaktari mara nyingine wanatupa maelekezo kwa maradhi ulionayo, usile hiki, usile hiki, usile hiki, vitakudhuru. Kinachotafutwa ni usalama tu wa afya yako, wala sio dini yako, afya yako. Lakini mtu anajiepusha. Sasa sigara ni hatari kwa afya yako, ni hatari vile vile kwa dini yako. Wa hadda hududan fala ta'taduha, cha haramu kibaki kuwa ni cha haram, cha wajib cha wajib, mubah mubah, makruh makruh. Muda hauko upande wetu tena, sijui imetokeaje mpaka hii hadithi ikatukwamisha hapa, au tutumie nguvu ya ziada tu kuimaliza, maana muda kwa kweli siwo. Ala kulli hal, kama mtaniruhusu tutakomea hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutakuja kuendelea na vipengele vitatu au vipengele viwili vilivyosalia. An Abi Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Abu Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhi za Allah zimfikie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam au an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, inna Allaha faradha faraidha, hakika Allah amefaradhisha ya faradhi, fala tudayi'uha, msiyapoteze. Wa hadda hududan, na ameweka mipaka, fala ta'taduha, msiichupe. Naktafi al-yawma bihadha alqadr, tutaendelea biidhnillahi ta'ala katika majlisi inayokuja. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.